Ziomba nchi hizi hasa Benki ya Dunia, badala ya kutoa ofa ya kukopesha tena kwa ajili ya kupambana na corona, wasamehe madeni walizozikopesha hizi nchi. Wakisamehe madeni hizi nchi, yale madeni correction wanayoipata itaenda kupambana na corona. Sisi Tanzania kwa mfano, kila mwezi huwa tunalipa karibu bilioni 700 kwa madeni yaliyokopwa na nchi kwa institution mbalimbali za kimataifa, na nafikiri karibu bilioni 200 300 zinalipwa Benki ya Dunia. Sasa ni wakati mwafaka wa Benki ya Dunia ambayo imeguswa na ugonjwa huu na wana nia nzuri ya kutusaidia katika ugonjwa huu, watusamehe madeni hata by percentage, ili kusudi madeni hizi fedha tunazolipa na interest katika fedha tulizokopa zikatumike sasa kama mbadala wa relief katika kupambana na janga hili la corona. Hili ni ombi, na mimi ningeomba nchi zetu za Afrika tusimamie katika hili, kuwaomba wakubwa hawa watusamehe madeni katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na corona, badala ya kutuongezea mzigo mwingine wa kukopa na huku wanataka interest, basi mkopo ule uwe reflected kwa kusamehe madeni, na ile nafikiri itakuwa ni gesture nzuri ya hizi financial institution kwa nchi maskini. Hili la vifo kwamba kila anayekufa ni corona, hili ningeomba Wizara ya Afya mlitatue na mlifafanue vizuri, kwa sababu kuna upotoshaji mwingi sana na umekuwa ukifanyika kwa ajili ya kuwatisha wananchi. Na kikubwa ningewaomba Watanzania tuiondoe hofu. Hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko corona. Hofu, hofu, hofu. Tuimalize hofu na tuendelee kuchapa kazi kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Si kila mtu anayekufa sasa ni corona. Na niwaombe ndugu zangu wa mitandao ambao mara nyingi wamekuwa wakiitumia vibaya mitandao yao, wajizuie katika kuandika uongo wa masuala ambayo hayapo. Lakini niwaombe pia wananchi muipuuze baadhi ya mitandao inayotia chumvi na kuogopesha Watanzania. Lakini ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama, IGP huko hapa, shughulika nao hao. Hao ni saizi yako. Mshirikiane na TCRA na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kudili na hawa watu ambao wanataka kupotosha hali halisi. Lakini niwaombe pia Watanzania tujitahidi kutumia njia nyingine za asili katika kupambana na magonjwa haya. Na hili ningeomba Wizara ya Afya mlisisitize zaidi, kama swala la kujifukizia. Na hilo scientifically ni very clear, kwa sababu vapor inatoka vapor ya maji katika temperature ambayo ni above 100 degrees centigrade. Na huyo corona kwa sababu ni futa, atapasuka pasuka kwenye maji, kwenye vapor ambayo iko above 100 degree centigrade. Kwa hiyo it is a scientific treatment. Wizara ya Afya waendelee kuifafanua ni namna gani swala la kujifukizia linasaidia kupunguza corona. Kama wale wa virus wako kwenye pua au kwenye mdomo watayeyuka tu above 100 degrees centigrade. Hili nalo ni kitu muhimu, pamoja na hizo chemicals zingine mnazoita, wengine wanaweka mwarobaini, wengine wanaweka vitunguu, wengine wanaweka nini. Those are the mambo muhimu ambayo Watanzania wengi wanatakiwa kuhamasishwa katika kupambana na hili gonjwa la corona. Lakini niwaombe pia ndugu zangu wanasiasa, ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao umekumba mataifa yote. Ni wakati mzuri sasa wa Watanzania wote kushikamana. Na wapongeza baadhi ya wanasiasa ambao kwa kweli wameonyesha moyo wa ushirikiano mkubwa Katika kupambana na ugonjwa huu. Sisi wanasiasa wote tusimame katika hilo. Kamwe pasitokee mwanasiasa akazungumza haya kwa ajili ya kujijengea umaarufu kwa kuzungumza uongo. Mara serikali inasema uongo, mara inazungumza nini. Yale ni mambo ya kutafuta cheap politics ambazo haziwezi zikatuletea mafaida yoyote katika nchi yetu, wakati tuko vitani na wananchi wanapambana na ugonjwa huu kwa kuokoa maisha yao. Swala la elimu ni muhimu sana. Kila mmoja aendelee kutoa elimu kwa ajili ya watu hawa, lakini pia tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatusaidia sana. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, hawezi akatuacha kwa sababu anatupenda. Lakini tuelewe pia hata scientifically wanazungumza huu ugonjwa baadaye tutajenga immunity, ndivyo wanavyozungumza wataalamu. Waendelee kutuelimisha hilo ili kuondoa zile hofu ambazo zinaanza kujitokeza miongoni mwetu, na hasa kwa sababu ya uongo mwingi unaotolewa. Nilishasema taarifa zitakazokuwa zinatolewa na serikali zitatolewa na waziri mkuu, zitatolewa na waziri wa afya au msemaji wa serikali. Ningependa pia kuchukua nafasi hii kuwatakia ndugu zangu Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akazidi kuwabariki katika kipindi hiki cha funga ambacho inawezekana siku ya Ijumaa au Jumamosi mwezi unaweza ukaandama. Ndugu zangu Waislamu, katekelezeni moja ya nguzo muhimu katika dini ya Kiislamu ya kufunga, na mkaendelee kuliombea taifa hili liweze kuepuka janga hili la corona. Mimi nina uhakika Mungu atatusaidia sana. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Mengine ni majaribu tu ya kupita katikati, lakini tutashinda. Kwa ndugu zangu wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kama nilivyozungumza na ninyi na kama mlivyonipa briefing, nimefurahi kwa taarifa zenu na hatua mnazozichukua. Mmenieleza mnaichukua corona kama vita, kapambaneni nayo mkaokoe roho za Watanzania. Kasimamieni hii vita kwa nguvu zote, kwa utaalamu wote, ili adui yoyote wa nje asije akatumia ugonjwa wa corona na kuja kupandikiza. Na nitoe wito kwa wananchi, usipewe kitu chochote ambacho cha mtu humwamini, ambacho saa nyingine kinaweza kikawa chanzo cha kueneza corona katika wananchi ambao ni very innocent. Mimi nina uhakika vita hii tutaishinda kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Wizara ya Afya, kaendeleeni kushirikiana, kaendelee kuwaelimisha watu. Nimeamua kufanya mabadiliko kidogo Wizara ya Afya ili kwenda na kasi ambayo ninafikiri, ninaiamini inaweza ikazaa matunda mazuri. Tusiogopane. Nilikuwa naelezwa katika kijiji kimoja kule Dodoma kwenye jimbo la mheshimiwa mtani wangu Spika Ndugai, palitoka mtu Dar es Salaam, mgogo mmoja, kwenda kwenye kijiji chake. Alipofika pale akaanza kushambuliwa na wagogo watani zangu, wanasema amewaletea corona, ametoka Dar es Salaam. Walikuwa wamuue, akakimbilia kwenye hospitali na kwenda kujifungia mle, na baadaye ndio wakaja wakamuokoa baadaye. Wao wanafikiri kila mmoja anayetoka Dar es Salaam ana corona. Hii mentality ni lazima tuitoe.
Hii mentality ya Watanzania kuwaogopa watu wa Dar es Salaam ni mentality mfu. Na ndiyo maana ninyi hapa wote mmetoka Dar es Salaam, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mmekuja mpaka huku Chato, wala sijawafukuza wala sijawaogopa. Iweje mgogo wa kijiji ametoka tu Dar es Salaam, mgogo mwenzake anakuja anasema ameleta corona? Corona tutaishinda kwa ushirikiano. Corona tutaishinda kwa kumaliza hofu. Corona tutaishinda kwa kumtanguliza Mungu. Corona tutaishinda kama tulivyoweza kushinda vita vingine. Mungu vibariki vyombo vya ulinzi na usalama. Mungu wabariki wa Tanzania. Na Mungu ibariki Afrika kwa ushindi wa kweli wa ugonjwa huu wa corona ili tuweze kufika salama. Ndugu zangu, asanteni sana na nawashukuru sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, na hongera katibu mkuu, nendeni mkachape kazi. Kama kuna lolote sema tu.